E bana, slogan ni ile ile, tunavaa machata tu ndani ya Rock City Mwanza. Nipo na Bichwa la Moze, Mfalanyombo, all the way from Ndumbuli Gang. Kwanza atuambie nini maana ya Ndumbuli, mzee wangu?
E bwana, Ndumbuli ni eneo moja liko sehemu moja inaitwa Ifakara. Ndumbuli ni eneo ambako mimi natokea. Kwa hiyo kwa ajili ya kuweza kumaintain eneo letu na kulifanya liweze kujulikana na nini, tuko na ngoja kwanza tuunde kitu kinachoitwa Ndumbuli Gang ili mradi kuwakilisha eneo ambalo tupo pale.
Trump MC. Jina Trump ni matokeo ya rais wa Marekani aliyopita.
Hapana, jina Trump halihusiani kabisa na matokeo ya rais aliyepita Marekani. Trump MC maana yake ni tengeneza raia upate maisha popote. Yaani inajaribu kutengeneza maudhui ambayo kuhamasisha upendo katika hip hop, kuhamasisha ushirikiano. Unapotengeneza raia manake unawafanya kila mtu awe rafiki yako, unamfanya kila mtu awe ndugu yako, upendo zaidi ili uweze kuishi popote unapotaka kwenda. Ndio maana nimesema tengeneza raia upate maisha popote, ili popote unapofika uweze kupata support.
E bana, Rock City Mwanza TMT imefanyika, vibe likoje la wana Mwanza?
Dai bwana, vibe liko fresh, vibe liko mzuka sana kwa sababu hatukutegemea kwanza toka jana tufike. Mazingira tu tulivyoona na hali ya hewa na nini na nini na nini, hatukutegemea kama watu wengi watajitokeza. Kwa hiyo yani of course kilichotokea ni tofauti na tulichotegemea. Mwanzoni tulitegemea kwamba bonge la vibe, afu tulivyofika tukakatisha tamaa na mazingira. Lakini imekuja kutokea kitu kile kile ambacho tuliwaza mwanzoni kwamba bonge la vibe. Kwa hiyo hongereni sana pia.
Bana, respect sana. Lakini pia Mfalanyombo, hebu tuambie kuhusiana na suala zima la marehemu Saluti. Natambua kwamba mmeshirikiana naye kwa muda mrefu sana kuhusiana na suala zima la movement ya hip hop. Unamkumbuka kwa kipi Saluti? Lakini pia una kipi cha kumzungumzia hususan katika matamasha ambayo tunafanya ya Hip Hop Hip Hop?
I say brother Saluti tunamkumbuka kwa vitu vingi sana. Kwanza hata ukiangalia uandishi wake ni tofauti kabisa na mtu mwingine yote. Lakini pia brother Saluti alikuwa ni mtu mmoja wa upendo sana. Muda wote unapokuwa unaongea naye yeye anasisitiza zaidi upendo, kupendana na vitu vingine. Mimi nimepata bahati kufanya naye kazi moja ambayo kazi hiyo itakuwepo kwenye albamu yangu ya Ndumbuli Empire ambayo natarajia kutoka mwisho wa mwaka huu au mwakani mwanzoni kabisa. Kazi inaitwa Nimeona, nimemshirikisha Saluti pamoja na Juma Nature. Kwa hiyo nimefanya naye kazi, amenionyeshea ushirikiano sana katika ile kazi ile. Kwa hiyo marehemu Saluti tumepoteza mtu mmoja muhimu sana katika hip hop. Kila mwana hip hop ukimuuliza kuhusiana na marehemu Saluti atakwambia kabisa kwamba kila akiongea naye msisitizo wake upendo na kufanya mangoma ambayo yana impact katika jamii na msisitizo mkubwa sana katika upendo.
Ukaribu wa Mfalanyombo na Nikki Mbishi unatokana na nini?
Bwana, Nikki Mbishi mdogo wangu sana, mshikaji wangu sana. Yaani hata kwenye hapo unapoona hivi kwa sababu tu kuna ratiba zake zimembana, lakini almost muda wote ukimwona Nikki Mbishi hapa ujue mimi niko hapa. Ndumbuli kokote ameshatimba yani. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema nini, Nikki Mbishi ni ndugu yangu na ni mdogo wangu, tukitoa tu mambo ya muziki.
Lakini pia mbali na sanaa ya muziki, Mfalanyombo kwenye maisha ya kawaida ni mtu ambaye anaguswa sana na vitu mbalimbali vinavyohusiana na watu. Una inspire watu wengi sana katika kutoa msaada wa matatizo mbalimbali, lakini kudumisha umoja. Hii inatokana na nini?
Hii essay ni nature tu ya mtu. Mimi binafsi yangu kama nikiwa na kitu afu nikimwona mtu anahangaika wakati kitu hicho mimi ninacho, roho yangu inauma. Na hata kama nikiwa nacho kidogo najitahidi tukigawe ili kiweze kumsaidia yeye kiasi fulani, kimpunguzie issue ile ambaye inamsumbua. Kwa hiyo mimi kikubwa ni nature yangu ni upendo, nature yangu kupenda ushirikiano, nature yangu kuwa na furaha muda wote, nature yangu kuona watu wanashirikiana, watu wanasaidiana. Ndio hivyo tu.
Ile style ambayo tunatumia kurap inaitwaje ile?
Style ninaitumia mimi kurap. Labda mashabiki ndio wanaweza kusema kwamba style inaitumia mimi. Mimi naona natumia style ya kawaida tu kurap.
Au sio? Yes, neno moja kwa watu ambao wanatutazama pia kupitia VOT Media, hususan kuhusiana na culture nzima ya utamaduni wa hip hop.
Asemi neno moja ni kusisitiza tu waendelee kutoa support kwa wasanii mbalimbali hasa wa hip hop, underground hip hop. Sisi hatutegemei zaidi media za labda TV, radio na nini na nini.
Tunategemea media ziko nyingi. Social media hizi ndo tunazitumia sana, na media chache kama nyinyi ndo mnajaribu kutufuata na kutuhoji na kujua mambo yetu yanaenda vipi. Mimi napenda tu kusisitiza mashabiki na watu wote waendelee kutupa support. Yeah.
Bana, respect sana.
Heshima sana.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.